Breez Online TV, the world comes to you.
Karibu mtazamaji wa Breez Online TV, ni kujuza tukio ambalo limetokea na kuripotiwa na Vatican kuhusiana na Baba Mtakatifu kumuondolea madaraka ya ukleri Cardinal Theodore Edgar, ambaye huyu pia ni askofu mkuu wa Washington. Kama utakuwa ni mfuatiliaji wa vyombo vya habari ndani na nje ya Tanzania, mtazamaji utagundua kwamba hivi karibuni, lakini siku ya jana ndio habari hii imeenea zaidi, ni kwamba Baba Mtakatifu amemwondolea madaraka ya ukleri. Nikiwa nasema ya ukleri, kama ni Mkristo Mkatoliki utakuwa umenipata vizuri. Sasa mimi nitakuletea ripoti hii kama ambavyo imeripotiwa na Vatican, ambapo hivi majuzi Vatican imetangaza ripoti kuhusu tukio la aliyekuwa kardinali askofu mkuu wa Washington aliyevuliwa madaraka ya ukleri, Kardinali Parolin. Amesema kuwa alisimamishwa kwa ajili ya kutafuta ukweli ili makosa ya wakati uliopita yasijirudie tena. Kwa moja kwa moja mtazamaji, mimi nitakuletea ripoti hii kama ambavyo imeripotiwa na Vatican na nitakusomea kama ambavyo basi imeweza kuandikwa. Vatican imetangaza ripoti kuhusu tukio la aliyekuwa kardinali askofu mkuu wa Washington aliyevuliwa mamlaka ya uklero ambaye ni Kardinali Parolin. Anasema alisimamishwa kwa ajili ya kutafuta ukweli ili makosa ya wakati uliopita yasijirudie. Jana imetangazwa ripoti kuhusu utambuzi kwa upande wa taasisi na maamuzi ya mchakato wa Vatican kuhusu aliyekuwa Kardinali Theodore Edgar tangu mwaka 1930 hadi mwaka 2017, ambapo ofisi ya katibu wa serikali imefanya kazi kwa mujibu wa Papa. Ni maandishi kamili na mazito ambayo yamechukua miaka miwili ya kazi, ambapo ripoti hiyo inajibu juhudi ambayo imeanzishwa na Papa Francisco ya kuchunguza kwa kina kesi ya McCarrick mwenye tuhuma za manyanyaso ya kijinsia kwa wadogo na watu wazima, na kuwakilisha pia kitendo cha kujali kwake jumuiya ya Kikatoliki ya Marekani ambayo imejeruhiwa na matukio kama hayo. Kutokana na ripoti hiyo ambayo inaonyesha mambo fulani, la kwanza linatazama makosa yaliyotendeka ambayo yamemruhusu mtu mhusika na uhalifu wa namna hiyo kufikia hatua ya kufunika nafasi yake kuu katika uongozi wa kanisa, hasa kwa kuzingatia kuwa kanisa lilikuwa tayari limekwisha toa kanuni mpya ya kuzuia historia kama hiyo isijirudie tena. Jambo la pili linahusu kutokuwepo hadi 2017 ya tuhuma ambazo zinatazama manyanyaso dhidi ya watoto zilizotendwa na McCarrick. Tuhuma ya kwanza inayohusiana na watoto ni ile ya miaka mitatu iliyopita iliyopelekea ufunguzi wa haraka wa mchakato wa sheria za kanisa inayohitimisha kwa maamuzi mawili ya Papa. Kwanza, kumwondolea majukumu McCarrick na kwa namna hiyo kumwachisha kutoka hali ya uklero. Sasa kuachishwa kwamba kutolewa kwenye hii nafasi ya uklero ni kuondolewa yale madaraka ya kikasisi. Kama ulikuwa padri basi unabaki kuwa mtu wa kawaida, kama ulikuwa askofu, ulikuwa kardinali, unabaki kuwa mtu wa kawaida. Ndio maana halisi ya kuachishwa kutoka kwenye hali hiyo ya uklero. Nikiendelea kukusomea mtazamaji wa Breez pamoja na msikilizaji, ni kwamba kesi hiyo ya ukurasa wa uchungu ambao kanisa lote limejifunza, kiukweli inawezekana kutazama baadhi ya mambo ambayo Baba Mtakatifu Francisco baada ya mkutano wa maaskofu kwa ajili ya ulinzi wa watoto uliofanyika mnamo Februari mwaka 2019, ambamo katika mwanga wa tukio hilo kati ya mambo yaliyojitokeza ni siri ya kipapa ya kesi za manyanyaso, na nukuu, kama inavyoonyesha ripoti na wingi wa hati zinazofuatana maelekezo yaliyomo ndani mwake, tumejikita katika kutafuta ukweli, mwisho wa kunukuu. Amesisitiza Kardinal Pietro Parolin, katibu wa Vatican, na kuongeza kuwa, na nukuu, uchungu unasindikizwa na mtazamo wa tumaini, ili matukio kama hayo yasiweze kujirudia tena, pamoja na kuwa na kanuni thabiti zaidi, tunahitaji uongofu wa mioyo. Kuna haja ya kuwa na wachungaji waaminifu na watangazaji wa Injili, na ni lazima sote tuwe na dhamira nzuri kwamba kile ambacho kinawezekana ni kwa neema ya Roho Mtakatifu katika kuamini maneno ya Yesu, na nukuu, bila mimi hamuwezi kitu, mwisho wa kunukuu. Kwa mujibu wa katibu mkuu wa Vatican, anawaalika kusoma hati yote na hatimaye kupata hali halisi ya kuepuka kutoa hitimisho lisilo sahihi, na nukuu, tunatangaza ripoti hii kwa uchungu kwa ajili ya majeraha ambayo yamesababishwa kwa waathirika na familia zao, kwa kanisa la Marekani na kanisa la ulimwenguni. Kwa juhudi zaidi, basi unaweza kusoma ripoti hiyo kwa ufasaha zaidi, ambapo kwenye description ya video hii nitakuwekea Link ambayo moja kwa moja itakupeleka kuweza kusoma ripoti hiyo. Unaweza ukabonyeza link hii ambayo nitakuwekea hapa kwenye video description uweze kujua undani zaidi wa yale makosa ambayo kardinali huyu aliweza kuyafanya na kupelekea kuondolewa mamlaka hayo ya ukleri. Moja ya kitu ambacho ninaweza nikakualika uweze kukifanya mtazamaji wa Breez Online TV pamoja na msikilizaji popote pale unaponisikiliza ni kuhakikisha ya kwamba sote kwa pamoja tunaendelea kuungana na kuwaombea makleri wote ili wasijikute wanakengeuka na kuondoka katika yale malengo msingi ya kuihubiri Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pia sisi waamini tuendelee kuhakikisha ya kwamba tunakuwa walinzi wa makleri wote ili basi wasije wakatumbukia katika shimo la dhambi, kwa sababu padri, tukianzia kwanza shemasi, hata tukianzia kwa brother, shemasi, padri, askofu, askofu mkuu, kardinali, hata Baba Mtakatifu, wote ni binadamu kama sisi na wote wanaongozwa na Roho Mtakatifu ambaye basi sisi zote kwa pamoja ndio ambayo tunaalikwa tuendelee kuwaombea ili Roho huyo Mtakatifu aendelee kufanya kazi ndani yao, kwa kuwa unapokuwa na Roho Mtakatifu basi unakuwa chini ya maongozo ya Mungu mwenyewe na hakuna ambacho unaweza ukakifanya kikawa nje ya mapenzi ya Mungu. Ni taarifa ambayo pia Vatican imeitoa kwa uchungu mkali. Pia naweza nikasema ni maamuzi ambayo yametolewa yakiwa ni magumu na huenda haijawahi kutokea. Kumbe basi tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu ili basi yale yote ambayo hayampendezi yaendelee kuonekana wazi na dhahiri, na hatimaye basi mama kanisa ambaye siku zote ameendelea kuwa mwaminifu na ambaye amekuwa akitenda sawa kwa wote aendelee kulisimamia Kanisa Takatifu Katoliki la Mitume. Lakini zaidi sana basi ni kualike uendelee kuwa mfuasi wa Breez Online TV ili kuweza kufahamu taarifa mbalimbali ambazo zinazotokea ndani na nje ya Tanzania, lakini pia tukijikita katika taarifa zile zinazohusiana na kanisa Katoliki. Na kitu kingine ambacho ninakusihi mtazamaji usiache kukifanya ni kuniandikia maoni yako kwenye comment box. Ni yapi maoni yako kuhusiana na kile ambacho Baba Mtakatifu amekifanya juu ya kardinali huyu ambaye basi amekutwa na hatia ya kuweza kufanya makosa mbalimbali ambayo yamepelekea Vatican kumuondolea mamlaka ya ukleri? Ni taarifa ambayo pia Breez Online TV tunairipoti kwa huzuni kubwa na kwa uchungu, wakati wote tukiwa tunaendelea kutoa mwaliko basi wa kila mmoja kuendelea kuingia katika sala na kuliombea Kanisa Takatifu Katoliki la Mitume ambalo siku zote limeendelea kuwa nguzo imara na limeendelea kusimama kuhakikisha ya kwamba linatetea imani ya kila mmoja. Mimi naitwa Isaac Mziwanda, asante sana kwa kuendelea kufuatilia Breez Online TV, na nikualike usubscribe na kubonyeza ile alama ya kengele hapo chini ili kuhakikisha kwamba unakuwa mfuasi mkubwa wa Breez Online TV. Ni kuache na neno moja tu ya kwamba mtazamaji unayefuatilia taarifa hii ni kwamba wapo watu wengi sana ambao Mwenyezi Mungu anawaacha waishi umri mrefu, sio kwamba kwa sababu wao wanastahili sana. Mungu anawaacha waishi umri mrefu ili washuhudie mafanikio ya wale ambao wao waliokwamisha kupitia nafasi zao, ile hali walikuwa katika nafasi nzuri ya kuwasaidia. Kumbe basi pale ambapo wale ambao walikwamishwa na wewe ambao umeachiwa umri mrefu wakiwa wanafanikiwa, ukiona mafanikio yao, basi wewe mwenyewe itakuwa ni sehemu pekee ya kupata funzo na kujifunza ya kwamba safari ya mwanadamu huwa haikwamishwi na mwanadamu mwenzake ila Mungu mwenyewe. Asante na nikutakia wakati mwema. Tafadhali endelea kuwa nasi wakati mwingine. Hii ni Breez Online TV.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.